Tukiacha kuizungumzia swala hili ambalo limejitokeza hivi sasa na limechukua headlines kibao hapa nchini kwetu kuhusiana na Mfalme Zumaridi ambayo imetokea kule Mwanza. Ninyi ni mitume na manabii. Naye kwa mtazamo tukianza kuangalia ni kama anaeleaelea kwenye eneo hilo. Hiki kilichotokea kwa Zumaridi, na wewe ukiwa kama ni kiongozi, nini sei yako wewe? Kwanza tufahamishe, ni mmoja kati yenu, kati ya mitume na manabii, lakini pia nini mtazamo wenu hasa kulingana na hiki ambacho kimejitokeza na kukamatwa kupelekwa polisi kwa sababu ya tuhuma ambazo zimetolewa?
Yeah. Nashukuru sana. Kwanza ni kiri wazi ya kwamba Zumaridi si mmoja kati ya mitume na manabii. Kwa maana ya kwamba hata tu ile kwa kujitambulisha au kwa kujiunga mahali popote. Nimekuwepo katika michakato ya kikazi kwa muda mrefu sana na sijawahi kuona Zumaridi akishiriki mahali popote pale au hata akizungumza popote ya kwamba yeye ni sehemu ya mitume na manabii. Kwa hiyo na bahati nzuri sana aliamua kujipambanua na kujitambulisha kama Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sasa unajua mtu anapojitambulisha kama mfalme, maana yake huyu ana himaya yake inayojitegemea. Yes, na nafikiri aliamua kufanya hivyo kwa sababu nafikiri alikuwa hataki hii miunganiko mingine ambayo inaweza ikamuingilia na kumtengenezea mfumo. Yeah. Kwa hiyo hiko ndo ambacho kimekuwepo, lakini kingine ni kwamba kwa muda mrefu sana kumekuwepo na malalamiko kuhusiana na utendaji wake kazi. Kwa sababu ukiangalia utendaji wake kazi, wakati mwingine unashindwa kutambua kwamba anatenda kazi kupitia imani ya dini gani. Kabla hatujaingia kwenye Upentekoste, yani dini kwa maana yeye, je, ni Muislamu au ni Mkristo au anafanyaje kazi? Kwa sababu katika imani ya dini ya Kikristo kuna misingi yake kwamba sisi tunamwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi, ndiyo ambaye amekuja kama mkombozi wa maisha yetu. Na Yesu huyo amekuja akitumwa na Mungu kuja hapa duniani. Wakristo wote tunaungana kwamba Yesu ndiyo Mwokozi na ametumwa na Mungu, akaja akazaliwa kupitia Bikira Mariamu, akakua, akafa msalabani, siku ya tatu akafufuka, alafu akapaa mbinguni. Wakristo wote, iwe ni Roman Catholic, iwe ni Lutheran, iwe nani, wote tunakubaliana katika hilo. Sasa ukiangalia imani ambayo huyu mfalme ameileta, inapingana hata na hiki ambacho Wakristo wote tunakubaliana nacho. Sasa unashindwa kuelewa kwamba ni Mkristo au yupo pande gani katika mazingira kama haya. Lakini kingine wote tunakubaliana kwamba Mungu wetu ni mmoja na yeye yuko mbinguni na vitu kama hivyo. Lakini sasa mtu anapoibuka na kujiita kwamba yeye ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unapata ukakasi kidogo kwamba huyu alizaliwa hapa hapa na mwanadamu na amekuwa hapa hapa, amekuwepo Tanzania. Sasa tangu lini anageuka kuwa Mungu? Vitu kama hivyo ambavyo vinazua maswali mengi sana na mambo mengine kama hayo. Nampongeza kwa nguvu ya ushawishi alionayo, kwa maana ya kwamba amekuwa na ushawishi mkubwa na amefanikiwa kushawishi watu wengi ili waweze kuungana na yeye. Inategemea falsafa ambayo ameamua kuitumia. Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa katika mfumo wa utendaji kazi wake, ili kwanza ijulikane yupo katika imani ya dini gani katika hizi dini mbili, kwa sababu nafikiri yanawezekana hayupo katika imani ya dini yoyote katika hizi, kwa sababu kama Ukristo hayupo, labda wenzetu wanaweza wakatujibia wa upande wa pili kwamba kama mifumo wanayoifuata inaendana na Dini yao. Lakini katika huku Ukristo naona kama inapingana kidogo, kwa sababu wote tumekubaliana katika baadhi ya vitu. Tunaanza kupishana tunapokuja kwenye Upentekoste hapa, ndo tunasema kwamba kuna Roho Mtakatifu, kuna utendaji kazi wa karama na kuna huduma zinafanyika. Kwenye Upentekoste hapa ndo tunaanza kupingana katika tunaanza kupishana katika baadhi ya vitu. Lakini hata ukimchunguza ndani ya Upentekoste, kama kwenye Ukristo unamkataa, nafikiri Upentekoste hauwezi ukamkubali katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kusema kwamba yeye ni nabii itakuwa ni kutoitendea haki dini ya Kikristo na kutowatendea haki wa Pentekoste kwa ujumla wao, na pia kutowatendea haki mitume jumuiya nzima ya mitume na manabii Tanzania ambayo ipo na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia, lakini serikali imefanya uchunguzi wake ikaona kuna makosa fulani fulani. Sasa serikali inapofanya uchunguzi na kuona kuna makosa, nafikiri tuwaache wao waendelee na michakato yao ya kiuchunguzi. Na endapo nilimsikia kiongozi mmoja wa jeshi la polisi alikuwa akiwa anaelezea ya kwamba kuna makosa yamefanyika ya kulizuia jeshi kuingia pale kufanya kazi yake, kuna makosa yamefanyika, tuhuma za human trafficking, kwa maana usafirishaji wa binadamu. Sasa wanaposema tuhuma, maana yake kitu ambacho kinahitaji uchunguzi na upelelezi kufanyika. Kwa hiyo tuache wafanye uchunguzi wao na upelelezi wao. Endapo watabaini ya kwamba ni kweli hivyo vitu vipo, basi taratibu za kisheria ziko wazi kwamba chombo pekee chenye mamlaka ya kutafsiri sheria ni mahakama. Kwa mahakama itatueleza, je, haya ambayo yamezungumzwa na uchunguzi uliofanyika ni kisheria yuko sahihi au hauko sahihi. Kwa hiyo michakato hii nafikiri mambo mengine yote ambayo jeshi la polisi wamefanya, nafikiri walikuwa wanafanya kazi yao, na sidhani kama kuna namna yote ile ya kuweza kuwatuhumu jeshi la polisi, kwa sababu watu wengi wameona namna gani ambavyo walizuiliwa kufanya shughuli zao na wakaamua kutumia nguvu baada ya kuzuiliwa. Sitaki kusema kwamba nguvu iliyotumika ni sahihi sana au ni halali sana, lakini ni katika mchakato wa kikazi na katika mchakato wa kiuchunguzi. Kwa tuache wafanye uchunguzi wao, wakimaliza watasema inafaa kwenda kwenye mahakama ili tafsiri itoke au inaishia hapo hapo kwenye jeshi la polisi. Nafikiri hiyo itakuwa sawa. Lakini katika utendaji kazi wa kihuduma kuna mambo mengi yanatakiwa kurekebishwa ili kwanza kujipambanua kwamba je, unafanya kazi kama Mkristo kama Wakristo wengine, au wewe unafanya, au hii ni dini nyingine tofauti na dini ya Kikristo, kwa sababu dini ya Kikristo inatambua hivyo. Na pili sasa, kama kweli unataka kuwepo katika hii michakato ya Kipentekoste, na yeye na taratibu zake, kwa maana uokovu ni mojawapo ya kigezo muhimu sana, na pia uwe upo tayari kufata misingi ya imani ya Kipentekoste. Na kama sasa unataka kuingia ndani zaidi kwa mitume na manabii, shirikisho ndio hili hapa na lenyewe lina vigezo vyake. Ukitimiza vigezo unaingia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.